Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 12, 2024, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa 3 unaosema magari 10 yagongana, wawili wajeruhiwa, ziara ya Makonda ikikatishwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado kuna habari inayosema Friends of Lowassa wafunguka, waeleza kilichomsukuma kuhama CCM kwenda upinzani. Karamagi yasema nyakati hizo si za kujirudia, chama kisimonee mtu yeyote. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini milima mabonde, safari ya Lowassa kusaka uraisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, inaendelea ukurasa wa 4, wa 5 pamoja na ukurasa wa 6. Lakini Zitto Kabwe amkomalia Rais Mwinyi utekelezaji wa CUK. Zitto Kabwe amkomalia Rais Mwinyi utekelezaji wa CUK. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo linaanza na habari inayosema maboresho sheria fidia kwa wafanyakazi yaja. Huyo ni Ndalichako, habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini utendaji MCD waikosha JKCI watunukiwa tuzo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lowassa kuzikwa Monduli Jumamosi, ratiba rasmi kuanza Jumanne. Hiyo ni habari kwa kina kwenye gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Ziara CCM zasitishwa, Makonda akishauri Chadema kusitisha matukio. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti la Tanzania Leo kuna habari inayosema Samia kuanza ziara ya kihistoria Vatican leo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kasi ya Rais Samia ya mvuta mbunge Kafu kuhamia CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Haki ya kuabudu itaendelea kulindwa, huyo ni Mpango, na hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Leo linaandika safari ya mwisho ya Madega, Mwakinyo ajivunia kutoa tuzo ya Taswa, Haaland atupia mbili ikipita miezi miwili. Lakini kocha atamba kupata first 11. Ni shangwe birthday ya Yanga usipime, GSM kujenga uwanja Jangwani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira kuna habari ukurasa wa 1 inasema Rais Samia alivyopelekea neema kwa wakulima wa tumbaku Tabora. Lakini Majaliwa agiza uvunaji maji ya mvua. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Tamasha la NMB la tikisa wazinduzi, wazindua kampeni mpya. Lakini idadi ya waliouawa, hiyo ni habari inasema Lowassa aligusa roho za Watanzania wengi, atakumbukwa alivyosimamia ujenzi wa shule za kata. Alitoka Chadema katika siasa za wanaharakati, mvuto wake ulikuwa tishio kwa JK. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inayosema Lowassa kuzikwa Jumamosi, taratibu zingine kesho. Lakini kasi ya Samia yavutia wapinzani, Sonia atimkia CCM. Historia yaandikwa Papa Francis na Samia Vatikani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Pacome Mzize wanogesha kumbukizi ya Yanga Mbeya, washerekea miaka 89, Prison wakubali yaishe. Simba Geita Gold hapatoshi leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inaendelea kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo inaandika happy birthday Yanga, mashabiki wa chana keki yaipasua Prison, yajiimarisha kileleni. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kadi ya blue yapigwa stop. Hiyo ni habari ukurasa wa 18. Inonga aweka historia Afcon. Lakini Benchikha kaamua, Chama Saido wapewa msala, hasira zote kwa Geita nao wajibu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo inaanza habari inayosema kasi ya Samia ya mvuta mbunge mstaafu wa Kafu. Ni Sonia Magogo aliyekuwa mbunge wa viti maalum sasa ahamia CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Edward Ngoyai Lowassa mwendo ameumaliza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini alizaliwa mwaka 1953, aliingia katika siasa mwaka 1985, aliteuliwa kuwa waziri mkuu mwaka 2005, aligombea urais mwaka 2015 na amefariki tarehe 9 mwezi wa pili 2024. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Rais Samia uso kwa uso na macho, mazungumzo na Papa Francis Vatikani. Lakini Kassim Majaliwa, Rais Samia ataongoza mazishi ya Lowassa Februari 17.
Na tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika GSM akubali kuijengea Yanga uwanja wa kisasa. Lakini kuna habari inayosema Yanga ya ilaza Tanzania Prison 2-1. Serengeti Girls yatolewa kufuzu kombe la dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo, huku Tabora United yatoka sare na Namungo. Hiyo ni goli la 1-1 Tabora United dhidi ya Namungo. Na tukiangazia gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema ajali ya bodaboda zaongezeka wagonjwa wa kifafa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini Lowassa aliliwa kila kona. Lowassa aliliwa kila kona, viongozi wa dini Warioba waguswa, wazalendo wasimamizi. Ruto atoa pole, Mbowe amsifu ujasiri Karume, asema ni pigo Zanzibar. Kugawa da kesho, Samia kuongoza maziko Jumamosi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako gazeti la Habari Leo. Lakini Kassim Majaliwa ataka kasi ya miundombinu kuvuna maji. Hiyo ni habari ukurasa wa 18. Samia Papa Francis kukutana leo. Lakini kwenye michezo, Yanga birthday na ushindi, Simba waipania Geita leo, Nape mwenyekiti wa tuzo za Taswa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema watu bilioni 2 washuhudia AFCON. Hiyo ni fainali za AFCON, ni Nigeria dhidi ya Ivory Coast. Watu bilioni 2 washuhudia AFCON. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Habari Leo ndio tufungia usomaji wa magazeti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema. Njema.